Hutuba ilituhusia namna gani mtu ambaye ataingia peponi ama kuingia motoni, hatta yusalu an arba'in, hatoingia mtu peponi wala motoni mpaka aulizwe kuhusiana na mambo manne yalizungumzwa. Lakini leo naomba tutoke hapa msikiti wa Makoka huu, tusafiri moja kwa moja tumwambie nahodha wa jahazi letu hili akatie nanga katika visiwa vya elimu, tukasome ama tujifunze ni namna gani wale wenye kufanya juhudi zao kuwasomesha watoto ama kuwasomesha watu wapate elimu, ama ni fadhila zipi tutakazozipata kwa yule ambaye atazisoma au atasoma elimu yake ya dini. Ikhwatal karim, naomba tusafiri pamoja tumuone namna gani alikuwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul khairu nnasi wa khairu man yamshi ala wajhi al-ardi almuallimun. Khairu nnasi wa khairu man yamshi ala wajhi al-ardi almuallimun. Mbora katika watu, mbora miongoni mwa watu, au mbora katika makundi ya watu, na mbora katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lakini pia na ni mbora katika miongoni mwa viumbe wanaotembea juu ya mgongo wa ardhi hii, almuallimun. Waalimu ndio watu bora. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakusema mtu bora katika ulimwengu ama juu ya mgongo wa ardhi ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye maisha ya kifahari, ni mtu mwenye kumiliki mali nyingi, au ni mtu ama mwanaume ambaye anamiliki wake wanne, huyu ndio mtu bora? Kama ni mwanamke basi ni mwanamke mzuri ndio mtu bora. Mtume hakuyasema hayo. Akasema mtu bora ni yule ambaye yeye ni mwalimu. Kwa nini? Fa innama khuliqa ad-dinu jaddaduhu, pindipo inataka kuporomoka dini katika mji huo, ama dini inataka kupotea katika mji huo, basi walimu huwa ndio kazi ya kuhuisha dini katika mji huo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, akaendelea kusema a'tuhum wala tastajiruhum, basi wapeni malipo ama walipeni, wapeni haki zao ambazo wanastahili kupewa, wala tastajiruhum, wala msiwafanye kuwa ni watumwa, msiwafanye mashekhe kuwa watumwa. Leo mtoto ndio anaenda kwa mwalimu anapata ilmu ya kukutambua wewe kama ni baba. Mtoto huyo huyo anaenda kwa shekhe anapata ilmu, anapata kukutambua wewe kama ni mama. Hivyo basi tujilazimu ama tuzihimize nafsi zetu juu ya kuwatunza walimu, tushikamane nao. Lakini leo tukirudi katika ulimwengu wa sasa, ni mtu gani ambaye inasemekanwa Ni mtu dhalili kama mwalimu. Leo.